Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Karibu sana. Leo ni Disemba 3 mwaka 2024, lakini kwa asiyefahamu leo ni siku ya maadhimisho ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani. Na studio hapa niko na wageni kutoka Defo Foundation, watajitambulisha na watatuambia ni kitu gani hasa kimewaleta ofisini kwetu siku ya leo. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Hamza Masudi Ngose, ni mwanzilishi na afisa mtendaji mkuu wa shirika la Defo Tanzania au Defo Foundation.
Karibu.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Shua Nzoa, ni katibu mkuu na mkurugenzi msaidizi wa taasisi ya Defo Foundation.
Okay, sawa. Kwa kuanza tu tuanze na mkurugenzi, si ndio?
Yes.
Leo tunaadhimisha siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani. Kwa asiyefahamu, maybe tunaweza tukamwelezea labda siku hii imewekwa mahususi kwa ajili gani hasa na inalenga nini?
Siku ya kuadhimisha siku ya walemavu duniani ilianzia miaka ya 1990 na iliadhimishwa kwa mara ya kwanza na shirika la Umoja wa Mataifa kwa lengo la kuweza kueneza uelewa kwa jamii kuhusu masuala haki pamoja na uelewa kuhusu haki za binadamu ambao wana changamoto ya ulemavu duniani kote, lakini vile kuwaweza kuwasaidia watu wenye ulemavu kuweza kukomboka, lakini pia hata kuweza kuwezeshwa kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiteknolojia ili waweze kufikia ndoto zao ambazo wao wako nazo. Kwa hiyo siku hiyo iliwekwa mahususi zaidi siku ya leo kwa lengo la kuweza kueneza hivyo vitu kwa jamii jumla duniani kote.
Okay, fine. Turudi kwenye Defo Foundation. Nyinyi hasa kwenye foundation yenu mmejikita na nini hasa?
Defo Foundation inajihusisha na utetezi wa haki za watu wenye ulemavu, inajihusisha na kueneza elimu inayohusu watu wenye ulemavu kwa jamii kwa ujumla ili waweze kutambua hali za watu wenye ulemavu na namna gani wanaweza kuwahudumia. Lakini vile Defo Foundation inajihusisha na uwezeshaji, kuwawezesha watu wenye ulemavu kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiteknolojia, kwa maana kwamba kuwapa elimu za ujasiriamali ili waweze kujitegemea kiuchumi, lakini vile vile kuwawezesha kisiasa kwamba ushiriki wao katika uchaguzi, kugombea nafasi mbalimbali, lakini vile kuwawezesha kiteknolojia kwamba tunafahamu mtu mwenye ulemavu anaweza aka access matumizi ya simu, aka access matumizi ya vifaa mbalimbali ambavyo vitaweza kumsaidia kujitegemea. Kwa hiyo tunatoa hizo elimu na ili aweze kupata uwezo wa kuweza kutumia hizo teknolojia ili aweze kujiona yupo sawa na wengine katika maisha yake ya kila siku.
Lakini pia kwa kuongezea hapo tu tunafanya pia charity tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinahusisha kulenga hasa hasa makundi ya watu wenye ulemavu.
Okay.
Maana yake kuna haya makundi ya watu wenye ulemavu ambao wanaanikwa tu barabarani, wanakuwa wanakosa ile na msaada ya moja kwa moja kutoka kwenye makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tunafanya charity ambazo zinagusa hayo makundi, kwa tunaenda kuwagusa wale watu moja kwa moja barabarani mle wanakuwa wameanikwa. Lakini pia tunatoa psychological treatment au kwa kitaalamu hiyo, au tunasema ushauri ama huduma za kisaikolojia kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu kuna athari nyingi sana ambazo zinawakuta watu wenye ulemavu, wanakutana na wanaathirika kisaikolojia. Mwingine amepata changamoto ya ulemavu akiwa mtu mkubwa ukubwani, kwa hiyo anakuwa ameathirika na depression, ana mawazo, anasonona kutokana na hali iliyopo kwenye jamii. Mwingine ananyanyapaliwa, jamii inawanyanyapaa, inamtenga. Kwa hiyo sisi tunatoa counseling, tunatoa ushauri, tunatoa matibabu ya kisaikolojia hasa kitaalamu zaidi, ili kuwafanya warudi kwenye hali zao na waweze kutimiza malengo yao kama watu wengine wanavyofanya.
Labda tangu mlivyoanzisha hiyo taasisi mpaka sasa hivi ni kwa kiasi gani hasa mmeweza kuwafikia watu wa namna hiyo?
Taasisi yetu tumeanza mwaka huu mnamo mwezi wa 5 ndio tumeanza taasisi yetu, imeanzishwa rasmi, lakini tulikuwa tukifanya hata kabla hatujaizindua taasisi yetu rasmi.
Okay.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tumekaa na watu wenye ulemavu, kwa sababu sisi jamii tunayotokea ni imejaa na watu wenye ulemavu.
Okay.
Kwa hiyo wale ambao jamii zetu, marafiki zetu ambao tulikuwa tunakaa nao wenye ulemavu, ambao walikuwa wameathirika kisaikolojia na vitu kama hivyo, tulikuwa tunakaa nao tunawashauri na tunaona wanakuwa imara. Lakini pia tukitoa elimu kama hivi, watu wakitusikia kama hivi. Kwa mfano kuna mama mmoja, nitoe mfano, mama mmoja aliwahi kutupigia simu, alikuwa na mwanae ambaye alipata tatizo la ajali ukubwani, mkono, alipata ajali akapata mkono ukakatika.
Okay.
Ule mtoto akawa amejikataa, yani akawa anaona kama mimi siwezi, kwa nini mimi, kwa vitu kama hivyo, akawa amepata sonona kwa kiwango kikubwa. Sasa sisi tumekaa naye karibu, tumemfariji, tumefanyia counseling, Na mpaka ameanza kujisikia na kujiona kwamba kumbe jamii ya watu wenye ulemavu kumbe ni kawaida tu na ni kitu ambacho unaweza ukafanya mambo mengine makubwa kama watu wengine. Kwa sababu pia kitu kingine tunachofanya, tunawakutanisha pia watu wenye ulemavu pamoja, tunakaa pamoja, tunajumuika pamoja.
Okay.
Kwa hiyo ile inamfanya kumbe fulani aliweza, kumbe fulani alifanya hiki, kwa na mimi ninaweza nikafanya kitu kama hicho.
Labda kwa siku hii ya leo, labda kuna kitu ambacho umekiandaa kwa ajili ya kwenda kuadhimisha siku hii ya leo.
Okay, kitu ambacho specifically tumekiandaa leo, tulikuwa na program ya kutoa elimu kwa jamii kama hivi tunavyotoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala ya watu wenye ulemavu nao, kwa sababu tunajua kwamba cha kwanza ili jamii iweze kubadilika au ili watu wenye ulemavu waweze kujisikia nao ni sehemu ya jamii, lazima kwanza tukomboe fikra za jamii kuhusiana na masuala ya watu wenye ulemavu. Na tunakomboaje? Lazima tukomboe kupitia elimu. Cha kwanza ni elimu itolewe, watu wapate maarifa ili waelewe kwamba okay, kumbe watu wenye ulemavu, unajua jamii yetu ya Tanzania tunapozungumzia sasa hivi, huwezi ukafananisha na jamii za watu wengine au mataifa yaliyoendelea. Watanzania wengi mitazamo yao kuhusu watu wenye ulemavu ni tofauti sana. Kwa hiyo unashangaa wanawatazama, wanawatenga, wanawanyanyapaa, alafu pia kuna imani za kishirikina na vitu kama hivyo. Sasa hivyo vitu tunahitaji tutoe elimu sisi. Kwa hiyo tunakuja tuna impart ama tunatoa elimu kwa jamii kupitia hivi mass media hapa Manara TV. Tukishazungumza hapa tunaamini kwa Mtanzania anayetusikiliza au anatutazama kuna kitu atakachokipokea na ataelewa namna tofauti ya kuwatazama watu wenye ulemavu na itamsaidia. Kwa special for today that.
Okay, kuna wale watu ambao wana ulemavu. Nyie mmesema tu mnawafikia wale ambao wako mabarabarani. Yes, na sehemu ambazo zinaonekana kama hivyo. Kuna wale ambao wanafungiwa ndani. I hope wapo hao watu.
Yes.
Sasa nyinyi kama taasisi mmejipangaje katika kuwafikia watu wa namna hiyo?
Kiukweli kwa sababu pia moja kati ya kitu pia tunachokifanya sisi sisi pia ni wanaharakati yaani maana yake wanaharakati wa kuhakikisha kwamba tunafuatilia sera na sheria mbalimbali ambazo zimewekwa na serikali kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Sasa kitu ambacho tunakifanya specifically kwa watu ambao wanafungiwa majumbani, labda wameachwa, wametelekezwa hivyo, sisi kwanza hicho ndio tumesema tunatoa elimu, lakini kwenye sheria hasa hasa maana yake tunajaribu kuikumbusha na kuisisitiza serikali pale ambapo kuna watu wanaonekana, kuna watoto ambao wanaonekana wamefungiwa majumbani, wahakikishe wanafuatiliwa, kwa sababu kama mtoto yupo na amefungiwa nyumbani, that means kwamba mimi tuna imani kwamba taarifa za huyo mtoto zinakuwa zipo, kwamba lazima kuna mtoto fulani yupo. Hasa kama anatengwa, maana yake tafsiri yake ni kwamba kisheria haiko sawa, kwa sababu ananyimwa haki yake ya msingi ya yeye kujumuika na watu wengine, anafungiwa, anatengwa. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo ni nini? Sisi specifically tukipata taarifa yoyote, na ndio maana tunapozungumza hapa, maana yake tunahitaji jamii, maana yake kwa sababu sisi tunafanya kazi moja kwa moja na jamii. Kwa hiyo jamii iwe wazi, wawe wawazi. Kama kuna mtoto yote ambaye ni mwenye ulemavu anafungiwa, sisi tunafuatilia hilo pia na tunalishughulikia kisheria zaidi. Tuna mamlaka husika, tunaziinsist mamlaka husika ziweze kushughulika na hilo swala, kama ni dawati la jinsia, kama ni mahakamani, kama kuna watoto wamefungiwa, maanake wanakosa haki zao za msingi ambazo walipaswa ziwafikie kwa wakati husika.
Okay, mkurugenzi, labda tuongelee tulikotoka sasa na tunakoelekea sasa hivi.
Yes. Kwa nchi ya Tanzania kuhusu haki na masuala kwa ujumla watu wenye ulemavu, kwa kipindi cha nyuma ilikuwa chini sana. Kwa saizi tunaenda sehemu nzuri, lakini sio nzuri sana. Tupo katika standard tu ya kawaida, kwa sababu kwa miaka ya nyuma tunafahamu kwamba watu wenye ulemavu wengi walikuwa hawawezi kufika vyuo vikuu, wengi hawawezi kufika katika nafasi mbalimbali za kazi, walikuwa hawawezi kupewa. Lakini sasa tunaona kuna mabadiliko yanaonekana kutokana na sera ambazo ziliwekwa za watu wenye ulemavu. Kwa mfano ile sera ya mwaka 2004 ya watu wenye ulemavu, lakini vile sheria ya 2010 ya watu wenye ulemavu inaonekana imeweza kuongeza kitu kwenye mapambano ya harakati za utetezi na ukombozi wa watu wenye ulemavu. Lakini vile vile hata Watanzania kwa sasa kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia yamekuja kusaidia vile vile kuwakomboa watu wenye changamoto za ulemavu. Kwa mfano saa hizi kuna teknolojia zile ambazo kama Braille Sense hivyo vifaa, kuna No Touch Plus ambapo mtu asiyeona anaweza akatumia sawa na mtu anayeona kama kompyuta kawaida. Kwa hiyo ukitumia vifaa vile manake vimeweza kumkomboa yeye katoka katika dimbwi la kujitenga au katika dimbwi la kuwa mtegemezi kwa mtu mwingine, lakini sasa anaanza kujitegemea.
Na hata masomo ya sayansi saizi wanafunzi wasioona kwa mfano wanaweza kusoma biology, wanaweza kusoma chemistry, wanaweza kusoma fizikia, wanaweza kusoma hisabati kutoka kidato cha kwanza hadi kidato cha sita, tofauti na miaka ya
Ya, wanaweza kusoma lakini kwa wanafanya
Na miaka mingine.
nyuma, kitu ambacho kilikuwa hakipo. Kwa hiyo saizi mabadiliko yapo makubwa, lakini japo tunahitaji tufike mbali zaidi.
zaidi tunahitaji hatua zaidi.
Okay, fine. Wewe ukiwa kama mtu mmojawapo mwenye changamoto ya kama hiyo, ni kitu gani hasa kimekusukuma mpaka ukaamua kuingia kwenye kuanzisha taasisi na vitu vingine kama hivyo?
Yes. Na kama nilivyosema kwamba mimi na changamoto hiyo ya uoni hafifu na ukavu macho ambayo nilizaliwa nayo. Sasa kutokana na kuishi katika jamii ambayo ilikuwa inaninyanyapaa au inanitenga kutokana na hali niliyokuwa nayo, hivyo ikanifanya kwamba nione kuna haja kubwa ya kuweza kuwa na chombo rasmi ambacho kitatumika kuweza kutetea na kuwasaidia wale walemavu wengine ambao wako nyuma wasipitie zile changamoto ambazo mimi nilizipitia, kwa sababu wakati nipo mdogo mimi nilishindwa kupata elimu kutoka kwenye shule ya kawaida, kitu ambacho kilikuwa kibaya kwangu sababu nilikuwa naenda kukosa haki yangu ya msingi ya elimu. Lakini baada ya kupambaniwa na kupelekwa kwenye shule ya watu wasioona, nikaweza kusoma na kufaulu kwa kiwango ambacho hata wengine hawakuamini, kwa sababu mwaka 2022 nilibahatika kuwa Tanzania 1 kidato cha sita. Kwa hiyo ilikuwa tofauti na vile watu ambao walikuwa wanatarajia kutokana na hali yangu, maandishi ya wasioona nukta nundu nilikuwa natumia by then watu wengi walikuwa hawaamini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba changamoto ambazo nilipitia katika maisha yangu yote ya kielimu ndizo ambazo zimenisukuma mwaka huu kuweza kuanzisha taasisi ambayo inaenda kuwasaidia walemavu wengine ambao wako nyuma na hata wengine wapo mtaani wanakosa usaidizi kwa namna moja ama nyingine.
Mkiwa katika majukumu yenu ya kuhakikisha kwamba hawa watu wanapata msaada, ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo?
Yes.
Okay, changamoto ambazo tunakumbana nazo ya kwa sababu ndo tumeanza sio muda mrefu, lakini changamoto kubwa ni kwenye eneo la ufadhili. Maanake kwa sababu ili tuendeshe taasisi tunahitaji fedha.
Okay.
Unaona, kwa hiyo tunahitaji fedha, lakini tunahitaji wafadhili bado, kwa sababu ndo tunaanza na sisi ni vijana kama mnavyotuona. Tumepata tu hii kitu ya kuanzisha hii taasisi, lakini tunahitaji sana ufadhili. Kwa hiyo kwenye eneo la kifedha ni changamoto ambayo pia tunapotaka kufanya baadhi ya vitu, tuna program tunaziandaa, tunafeli kwenye eneo la namna ya kusponsor hizo program ili ziweze kufanikiwa. Tuna program project nyingi ambazo tumeziandaa, lakini kwenye eneo la uchumi inakuwa ni changamoto kidogo ili kutufanya tutimize au tufikie pale ambapo tunatamani. Lakini kitu kingine kama unavyojua sisi ni wanafunzi pia. Kwa hiyo kuna changamoto nyingine ni kwenye swala la wakati pia, muda, kuna wakati tunakuwa muda wetu unakuwa ni mdogo kwenye balance, kwa hiyo pia hiyo nayo inakuwa ni changamoto.
Kubalance.
Lakini pia yes, hizo nafikiri ndo kubwa zaidi. Mkurugenzi labda kama pia
Mkurugenzi, labda kama una cha kuongezea.
Changamoto actually zipo nyingi katika utekelezaji wa programu au miradi ambayo taasisi yetu huwa inaelekea kufanya. Changamoto zingine inatokana na jamii, taasisi za umma, mashirika ya umma ambayo yapo tuseme zile serikali, mashirika ya umma ambayo yapo chini ya serikali, mara nyingi sana unakutana na changamoto ambazo zinatokana na urasimu. Kwa mfano unaweza ukawa na mradi fulani unatakiwa ufanye leo hii hapa Dar es Salaam, unahitajika upitie wapi wapi, upeleke barua huku barua huku barua huku, ukubaliwe na huyu akubali huyu, kitu ambacho unaweza mpaka kuja kufanya muda umeshaenda, na wakati huo umeshapoteza resource nyingi
urasimu mwingi, muda ushaenda.
Nyingi.
ambazo ulitumia wakati wa kupambania utekelezaji wa huo mradi. Kwa hiyo changamoto zipo ni hizo tu, hamna nyingi, kwa sababu si wenyewe ni wazoefu kwenye masuala ya walemavu. Hatuna shida sana kwenye masuala ya walemavu, ila changamoto zipo nje ya utekelezaji zaidi.
Okay, maybe labda kitu gani hasa kifanyike kulingana na hizo changamoto zenu ambazo mmezitaja hapo, labda serikali inaweza ikapush kidogo ama
Changamoto ambazo tumeweza kuzieleza zinaweza kutatuliwa kwa namna mbili. Kuelekea katika ufanyaji wa mradi, tunapenda kuomba wadhamini na wafadhili ambao watawiwa kuweza kutusapoti au kusaidia kuweza kutoa ufadhili katika miradi yoyote ambayo sisi tutakuwa tunaifanya kuhusiana na watu wenye ulemavu. Lakini kwa baada ya nje ya miradi, kitu ambacho tunaiomba jamii, tunaiomba serikali na Watanzania kwa ujumla ni kuweza kupokea hali za watu wenye ulemavu.
Kuwa na ule utu na huruma kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu mtu mlemavu ni mtu ambaye anahitaji kupewa support, anahitaji kupewa upendo, amani na kutoka kwa watu wengine.
Upendo.
Kwa hiyo akipewa upendo, akionyeshwa anathaminiwa kwenye jamii, yeye mwenyewe atajiona kwamba anaweza kufanya kitu fulani ambacho watu wengi walikuwa wanadhani kwamba hatoweza.
Yeah. Hawezi.
Kwa mfano, uwepo hii sheria ya mwaka 2010 ya ambapo kuna kifungu nambari 31 kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha tatu ambacho kinaelezea kwa namna gani mashirika ya umma na makampuni binafsi yanatakiwa kutoa 3% kwa ajira kwa watu wenye
Ajira.
Kwa watu wenye ulemavu.
ulemavu. Kwa hiyo manake kama serikali na mashirika binafsi, mashirika ya umma yakatilia mkazo katika utekelezaji wa sheria hii na sera zingine za watu wenye ulemavu nchini kwetu, maanake tunaweza kuona kwamba hata idadi ya watu ombaomba inaweza kupungua, kwa sababu kuna wanafunzi wengine wamesoma hadi vyuo vikuu na degree, wengine wana masters, lakini kutokana na hali yake ya ulemavu ananyimwa nafasi ya ajira katika kampuni fulani kwa sababu ya uaminifu, kwamba
Ya hali yake.
Uaminifu.
hatukuamini wewe unawezaje kufanya kazi, hauoni, wewe hausikii.
Anaweza akatumia kompyuta huyu.
Kwa hiyo manake kama atapewa nafasi ya kuaminiwa kwenye kampuni fulani au kwenye shirika fulani, manake ataweza kuonyesha kile ambacho anacho na ulemavu manake utakuwa sio changamoto tena.
Unaweza kutumia kompyuta.
Yes.
Basi mimi nafikiri tumalize kwa hilo, si ndio?
Yes.
Au kuna kitu kingine cha kuongezea?
Kikubwa tu hapa labda ambacho naweza kuongezea ni kwamba mtazamaji unatazama, unaweza ukatufollow kwenye akaunti zetu. Akaunti ukiandika tu Defo Foundation Instagram na tupata, TikTok, lakini pia YouTube ukiandika Defo Foundation pia unaweza ukatufollow, ka like, ka subscribe na uka comment pia unatupata kwa hivyo. Lakini pia kwa namba za simu, mimi ni katibu wa hii foundation, unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu ni 0693 51 07 16. Na mkurugenzi pia unaweza kutaja namba
Mkurugenzi.
Lakini vile vile kwa Watanzania kwa ujumla, sisi tunawaomba na kuwasihi waweze kuwajali na kuwathamini sana watu wenye ulemavu, kwa sababu wana vitu vingi vikubwa ambavyo watu wengi hawavifahamu.
yako.
Lakini vile vile kuna wale wazazi, walezi na jamii kwa ujumla ambao wanaishi na watu wenye ulemavu ambao wanaonekana wana changamoto za kisaikolojia. Sisi tupo kwa ajili ya kutoa matibabu ya kisaikolojia kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo wanaweza wakatutafuta kwa nambari za simu, lakini vile kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kuwasaidia watoto wao ambao wamepata changamoto ya kisaikolojia waweze kurudi katika hali zao za kawaida. Na mimi nambari yangu ya simu ni 06 83 400 781.
Kama alivyosema hapo kwamba tunayo hiyo project tumeizindua juzi tu hapa ya psychological treatment for the people with disability. Kwa hiyo hiyo inahusisha matibabu ya kisaikolojia.
Okay.
Kwa hiyo tunakaribisha sana wanapotazama kwamba kama utakuwa una mtoto au mandugu ambaye anakutana na changamoto ya kisaikolojia na hajui afanye nini, unaweza ukatafuta kwa hizo namba au kwa mitandao yetu ya kijamii, tukawasiliana, tukakusaidia na kijana wako au ndugu yako akawa tu ni mtu ambaye anajiamini na anajua anaweza akafanya kitu kikubwa tu kwenye maisha yake.
Naam. Bila shaka nilikuwa na Defo Foundation hapa studio. Mimi naitwa Swaumu, lakini kubwa zaidi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na YouTube tunatumia Manara TV. Asante na kwaheri.